Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anatoa wito wa haki na uwajibikaji kwa ghasia zilizoibuka wiki iliyopita wakati wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou. Akiwa eneo hilo la Ol Kalou, Gachagua alisema ghasia hizo zilisababisha vifo vya watu wawili.
Wakati wa ibada ya wafu huko Ol Kalou, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha, Seneta John Methu na viongozi wengine walilalamikia kutokamatwa kwa mtu yeyote wiki moja baada ya ghasia za Ol Kalou zilizosababisha vifo vya watu wawili.
The blood of these two men lying here has watered the tree of liberation. We are more determined than ever before to send you home.
Viongozi hao walihimiza serikali iharakishe uchunguzi wa kuhakikisha waliohusika wamechukuliwa hatua za kisheria.
You have actually given us the impetus. We are angry. We are pained.
Hata kama hakutakuwa mambo mengine, these two heroes will unite this country in ensuring that people can elect the leader that they want.
Miito ya kujiuzulu kwa waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen pia ilitolewa, huku viongozi wakilalamikia hatua duni za usalama.
Kama hujatoa Onesmus Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa goons.
Lakini akiongea katika hafla nyingine, Waziri Murkomen alipuuzilia mbali shutuma za Rigathi Gachagua kuhusu asasi za usalama, akisema zinafanya kazi vyema.
Don't forget that we have been taking action. Don't lie that we have not been taking action. It is you who have been politicizing. We now want to have a national consensus with politicians that regardless of your political side, when we deal with goons, don't come out and say that I'm a member of this political party, I'm of government, or so forth. The Inspector General of Police is properly directed from a policy perspective to ensure that all these people are dealt with.
Haya yanajiri huku gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti akishtumu ongezeko la visa vya ghasia za kisiasa na matumizi ya wahuni, huku nchi hii ikielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akiongea wakati wa ziara yake ya miradi ya maendeleo katika kaunti ndogo ya Kangundo, gavana Wavinya alisema mwenendo huo unahatarisha amani ya nchi hii, demokrasia na udhabiti wa kiuchumi.
Kuna wawekezaji wengi wamefungua mafaktori zao na kampani zao hapa kutoka nje. Sasa sisi tukianza kupatiana instability, hata investors wanaogopa kuja Kenya. Hii Kenya inaenda wapi?
Miito mingine kama hiyo ilitolewa na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, aliyewahimiza viongozi wa kisiasa waache kuwatumia vibaya vijana kujinufaisha kisiasa.
Sisi ajenda kubwa ya vijana wetu ni kuhakikisha umepata kazi.